Kwanza kabisa napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya hasa kwenye sekta hii ya maji. Na muda mrefu sana kijiji hiki cha Masangu na vijiji vingine ambavyo vimekosa vyanzo vya maji, leo hii vinakwenda kupatiwa maji kama mnavyoona mtambo hapa nyuma yangu unapofanya kazi. Na hapa chini kupitia RUWASA mtambo huu unachimba takribani mita 95 kwenda chini, na ndipo maji yaliyopatikana, maji safi na salama ambayo yanakwenda kuwasaidia wananchi wapatao 5000 katika kijiji hiki cha Masangu. Pamoja na hivyo, lakini tukumbuke kwamba kwenye kijiji hiki kuna kambi ya jeshi JKT na kuna shule inaitwa Mlale JKT iko pale. Kwa hiyo hao wote wanaenda kupata maji. Lakini katika mkakati wa serikali, kwa hiyo kwa halmashauri ya wilaya ya Songea, mtambo huu unaenda kuchimba visima vitano.
Niweze tu kusema katika mapokezi ya mradi huu wa kisima cha maji kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa kijiji cha Masangu pamoja na taasisi zilizopo, tumeupokea kwa furaha zote, kwa sababu katika eneo hili lilikuwa halina eneo lolote la chanzo cha maji, na wataalamu wamefanya survey katika hifadhi ya milima yetu Litenga kuangalia kama tutaweza kupata maji au vyanzo vya maji, lakini wakakosa. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge wetu Jenista Joachim Mhagama kwa kuletea mradi wa kisima ambao utakwenda kuwatua kina mama ndoo kichwani wasiopungua vitongoji visiopungua vitano katika kijiji hiki cha Magagula, lakini pamoja na taasisi ambazo mbili ikiwa JKT Mlale pamoja na CDTI Mlale ambayo chuo cha maendeleo ya jamii Mlale, ambao watakao nufaika katika eneo hili la mradi wa maji katika kisima kilichochimbwa hapa kijiji cha Masangu.